Issa Mtemvu atafuatiwa na Mheshimiwa Livingstone Lusinde. Mheshimiwa Kalogeres ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Chege. Na kwa wananchi wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, mvua hizi zinazoendelea zimeharibu kabisa barabara zilizopo, lakini hata zile ambazo tulikuwa tunatarajia tuanze kuzitengeneza ziendelee kuwa vizuri, na sasa hivi na zenyewe zimeharibika kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikibeba msingi wa Dar es Salaam kwamba uchumi wetu ni barabara. Sisi hatupo kwenye uvuvi, hatupo kwenye kilimo Mheshimiwa Spika, ni barabara. Na hali ya sasa wananchi wanashindwa hata kutoka kwenda kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukumbuka sana kazi kubwa na nzuri aliyofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwaka 21-22 kwa kuingiza ile shilingi 100 ya mafuta, tukaongeza zaidi ya bilioni 350, tukaona kuna fedha zikaja kwenye majimbo na zikaweka hali nzuri kidogo. Lakini kipindi cha miaka miwili sasa hivi hakuna fedha zozote ambazo ni material zimekuja kusaidia barabara za mtandao wa zaidi ya kilomita 144,000 kwenye nchi yetu ambayo ndio inabebwa na TARURA Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hali ya barabara ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwa mfano ya Dar es Salaam, mapato ni zaidi ya 85% yanatokea Dar es Salaam, lakini utalii hawezi kufika Arusha, hawezi kufika huko kwenye mbuga zetu nyingine za Manyara na kadhalika, kwenye madini lazima atue Dar es Salaam kwanza. Sasa anaingia Dar es Salaam kutoka airport, mazingira yote yote kabisa hayana mvuto. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuone Wizara ya Fedha imsaidie sana Mheshimiwa Rais kuona yale maelekezo katika kamati zetu na bunge lako Mheshimiwa Spika. Waziri aone umuhimu kwenye hili, watenge fedha zinazohitajika zaidi ya bilioni 350 zielekee katika barabara hizi za ndani za TARURA Mheshimiwa Spika. Tukifika hivyo maeneo mengi ndani ya jimbo la Kibamba, kwa mfano maeneo ya Goba, Saranga, Kwembe, Msigani na Kibamba yenyewe Mheshimiwa Spika, hata maeneo ya Luguruni pale Mheshimiwa Spika, unanielewa nikisema hivyo, hali ni mbaya, ni mbaya sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege, lakini niombe wizara ije iwe tayari kuungana na wabunge hapa katika jambo hili la muhimu kabisa, ili wananchi wetu waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Asante sana.